Usishangazwe na matukio unayoyaona kwenye runinga yako, kwani ni wenyeji wa Roysambu walioanza Ijumaa yao mapema baada ya lori hili la vileo kuanguka katika eneo hili na kuwavutia watu hawa wenye kutafuta vya bwerere na kufurika eneo hilo kama wafanyavyo nyuki palipo na asali.
Leo ni Friday.
Kweli Krismasi ya mapema ilijiri Roysambu, na bila ya kupoteza sekunde zozote ilikuwa kila mmoja akipigania chupa kadhaa isije ikasemekana kuwa alishindwa kujinyakulia zake, huku baadhi yao wakizificha vichakani. Kinyang'anyiro cha aina yake kikazuka na hata kina mama wakaonekana kujikaza wasije wakaachwa nyuma.
Tunaweza sema shukrani kwa watu wenye wanatuona juu tumezoea chang'aa na kumi kumi na leo ni sikukuu.
Na baada ya kubwagia pombe ile vinywani mwao na kuimimina kweli kweli,
Tumekunywa leo ni siku yetu. Lazima tukunywe pombe lazima.
Namshukuru Mungu kunywa hii kitu. Nilikuwa na njaa sana, na mbarikiwe mwangushe ingine mbele.
Leo tukunywi chang'aa.
Tumesema.
wengine kama jamaa huyu alionekana kulewa chakari akaonekana akinawa uso na pombe hiyo na kuzidi kuzua vurugu. Na huyu naye akijaribu kuiga ufunguzi wa kileo aina ya champagne. Huyu naye nusura agongwe na gari akisherehekea bahati yake ya kumimina vya bwerere. Maafisa wa polisi waliowasili hapa pia walionekana kidogo kulemewa na umati mkubwa wa watu waliolewa na wakasalia kujiangalilia tu.
Leo tulikuwa tunawaangushia bei pamoja, tulikuwa
Kuna wale pia waliona fursa ya kupata mapeni na kuanza kuuza kila chupa kwa shilingi 50 peke yake. Baada ya kinyang'anyiro hicho, taswira ilisalia hii, na mama huyu kujeruhiwa vibaya, huku polisi wakizuru vichakani wakitafuta pombe iliyofichwa. Kweli Wakenya na kupenda vya bure. Carol Nderi, KTN Leo.